إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، katika jum'a ya leo hatutoendelea na kile tulichokiacha katika jum'a iliyopita, bali tutaelezea mazungumzo yanayonasibiana na wakati huu tulionao. Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadla zake na neema zake jalla fi ula ametujalia tukaudiriki mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1447 alhijriya, min alhijra, na huu ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwezi wa Muharram, ambao huu ni miongoni mwa ile miezi mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Abi Bakrata radhiyallahu anhu akielezea ile miezi minne mitukufu aliyoitukuza Allah subhanahu, akaitaja kwamba miezi mitatu ni yenye kufuatana, nayo ni Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram, ambao ni mwezi ambao sisi tuko ndani yake. Kisha mwezi mwingine wa nne ni mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Islam, hii ni dalili ya kwamba umri unasongea, na kila umri unaposonga mbele mauti yetu yanatukaribia, na ajali yetu imefika, na saa ya kiyama kadhalika inakaribia. Lakini pamoja na kwamba umri unakwenda, pamoja na kwamba kiyama kinakaribia, watu wamezidi kuwa mbali na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Badala watu kujisogeza kwa Allah, kujikurubisha kwa Allah ili waupate mwisho mwema, bado watu wanaogelea katika bahari ya maasiya, wanamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, bila ya kujali kwamba Allah anawaona wakati wanapoyafanya maovu yale. Ibadallah, walaqad ja'ala Allahu fatihata al-'ami shahran mubarakan تشرع فيه الطاعات والعبادات، وكأنه يعلم عباده أن يستفتحوا كل أمر بطاعته وتقواه. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. أخرجه الإمام مسلم في صحيحه. Allah subhanahu wa ta'ala ameujalia mwanzo wa mwaka huu Kwamba mwanzo tu unavyoanza mwaka wa Kiislamu unaanza na mwezi mtukufu. Nini hikma yake? Nini maana yake? Kwa nini Allah Azza wa Jalla aweke mwanzo wa mwaka kwenye kalenda mwezi wa kwanza kabisa uwe ni mwezi mtukufu, mwezi ambao ni sheria kuzitekeleza taa mbalimbali na ibada mbalimbali zenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hii wakaannahu yuallimu ibada, ni kana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawafundisha waja wake kwamba hawa waja wanatakiwa kulifungua kila jambo lao linaloanza kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila jambo unalotaka kulianza, basi hakikisha mwanzo wake umemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana katika jambo hilo Allah yumo, umemtanguliza, umemweka mbele katika mambo yako yote. Ndio maana katika mwanzo wa mwaka tukaikiwa mwezi mtukufu, ili mwaka huu tuufungue kwa ibada, tuufungue kwa taa. Abi Huraira radhiyallahu anhu anapokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume kwamba saumu iliyokuwa bora, ukiondoa mwezi mtukufu wa Ramadhan, saumu iliyokuwa bora baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni saumu inayofungwa ndani ya mwezi wa Allah wa Muharram. Na sala iliyokuwa bora baada ya sala ya faradhi, yani ukitoa sala tano za faradhi, sala bora inayofuata ni ipi? Ni sali anayoiswali mtu usiku, swala ya kujitolea kwa ajili ya Allah, wakati watu wamelala, wewe ukaamka ukajiudhi ukaswali kwa ajili ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii sahihu dilala ala tafdili as-sawmi fi hadha ash-shahr al-muharram. Hadithi hii ina dalili iliyokuwa wazi kabisa juu ya ubora wa kufunga saum ndani ya mwezi huu mtukufu wa Muharram, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imethubutu kwake kwamba alikuwa akifunga sana katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Imethubutu kwamba Mtume sallam alifunga sana katika mwezi mtukufu, katika mwezi wa Shaaban, hata kuliko miezi mingine. Yaani ukiutoa Ramadhani, mwezi wa Shaabani Mtume alikuwa akifunga sana. Wanawachuoni wamejibu maneno haya kwamba kwa nini saumu ya Muharram inaambiwa ni bora na Mtume hakufunga siku nyingi katika Muharram, bali alifunga siku nyingi katika mwezi wa Shaaban. Ikajibiwa suali hili kwa majibu yafuatayo kwamba annahu alayhi salatu wassalam lam ya'lam bifadlihi illa mutaakhiran, hakujua Mtume fadla za siku hii ya Muharram, mwezi huu wa Muharram, isipokuwa baada ya muda mrefu kupita. Alichelewa kujua taarifa hizi kwamba Muharram ni mwezi uliokuwa bora. Na ndio maana ukisoma historia ya kufungwa kwa mwezi huu, Mtume sallam alipoamrisha watu wafunge siku ya 10, akawaambia la in baqaitu ila qabilin la asumanna at-tasi', kwamba wendapo nitabaki mpaka mwaka ujao nitafunga 9 na 10 ili kuwa khalif Mayahudi. Hii inajulisha kwamba Mtume alikuwa bado hajajua ubora wa siku hii, alijulishwa mwisho mwisho wa umri wake, na kweli Mtume hakufika huo mwaka ujao isipokuwa akawa amefariki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sababu ya pili kwamba Mtume sallam hii Ashura na huu mwezi wa Muharram saumu yake ilikuwa ikimpata hali ya kuwa yuko kwenye safari, yupo kwenye safari za kidawa, lakini yupo kwenye shughuli mbalimbali mpaka ikawa inampita saumu hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kuijua hakuachana nayo. Na tukieleza kwamba saumu hii ni bora, hii inakusudiwa saumu ambayo ni mutlaq, saumu ya moja kwa moja iliyoachiliwa. Saumu hii ni bora. Lakini tukizungumzia saumu ya Shaabani, ubora wake ni ubora ambao umefungamanishwa na tukio la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio tofauti wa saumu mbili hizi. Saumu ya Muharram ni saumu ya kujitegemea, lakini saumu ya Shaaban imefungamanishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kivipi? Fahuwa minhu, hii saumu ya Shaabani iko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, karatibati min alfaridha, ni kama vile sala za sunna kabla ya sala ya sunna inayosaliwa kabla ya faradhi, kwa mfano kablia. Kwa saumu ya Shaabani inakuwa ni kama kablia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa saumu ya Shaaban haijitegemei, bali imefungamanishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini saumu ya Muharram inajitegemea yenyewe kama yenyewe. Ndugu zangu Waislamu, hawa waliokuwepo kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakiutukuza sana mwezi huu wa Muharram, bali walikuwa wakifunga hasa katika kumi la mwanzo la Muharram. Anasema al-Imam Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah, kanu yu'azzimuna thalatha asharat, anasema walikuwa wakiyatukuza makumi matatu. Al-ashru al-akhir min Ramadan, walikuwa wakilitukuza kumi la mwisho la Ramadhan, ambapo ndani yake kunapatikana nini? Lailatul Qadr. Wal ashru al-awwal min Dhul-Hijjah, na walikuwa wakilitukuza kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Dhul-Hijjah, ambapo ndani yake kunapatikana siku ya Arafa. Wal ashru al-awwal min al-Muharram, na walikuwa wakilitukuza kumi la mwanzo la Muharram, ambapo ndani yake kunapatikana siku ya kumi inayoitwa Ashura. Waqala Qatada rahimahullah, inna al-fajr alladhi aqsama Allahu bihi fi awwal surati al-fajr huwa fajru awwal yawmin min al-Muharram tanfajiru minhu as-sa'a, dhakarahu fi Fath al-Qadir. Qatada rahimahullah ta'ala asema ile alfajiri ambayo Allah aliyapia katika sura al-Fajr akasema wal fajr, na hapa na wakati wa alfajiri. Allah ameuapia wakati huu wa alfajiri. Asema Qatada, alfajiri hapa ilikuwa ni ile alfajiri ya kwanza ya siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu wa Muharram, alfajiri ambayo ndiyo inayochomoza mchana wa kwanza wa mwaka mpya wa Kiislamu. Ndio maana Allah akaiapia. Lakini miongoni mwa vile vinavyoonyesha ubora wa saumu hii, ubora wa mwezi huu wa Muharram, ni kwamba ndani yake kuna Ashura, siku ya 10, ambayo hii ni miongoni mwa siku bora za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni siku iliyobarikiwa tangu zama za kale. Mayahudi ambao ni wafuasi wa Musa alayhi salam walikuwa wakiutukuza huu mwezi wa Muharram, bali wakiitukuza Ashura siku ya 10, na wakifunga ndani ya siku hiyo, na wakiifanya kuwa ni siku yao ya sherehe, bali wakiwavalisha wanawake wao mapambo mazuri, nguo nzuri zenye kupendeza, wakiwavalisha watoto wao kadhalika mavazi yenye kupendeza. Lakini siri iliyokuwepo nyuma ya saumu hii na kuisherekea siku hii ni kwamba wao walikuwa wakiitakidi kwamba hii siku ni siku bora kwa sababu ni siku ambayo Allah Subhanahu alimuokoa Nabii Musa alayhi salatu wassalam kutoka kwa adui wake mkubwa Firaun pamoja na jeshi lake. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-madinata, Mtume sallam alipoingia katika mji wa Madina, faraa al-yahud tasumu yawm Ashura, akawapata Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Mtume akiingia Madina wakati baada ya hijra, alipogura kuingia Madina, anawapata Mayahudi wanafunga siku ya 10 ya mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Faqala ma hadha, Mtume akawauliza nini hiki mnachokifanya? Ni saumu gani hii mnayoifunga? Mtume sallam akajibiwa akaambiwa, hadha yawmun salihun, hii ni siku njema, siku mzuri mno. Najja Allahu fihi bani Israila min aduwwihim fasamahu Musa, hii ni siku ambayo Allah aliwaokoa wana wa Israeli kutokamana na adui wao Firaun. Ndiyo maana Musa siku hii tangia zama hizo ilikuwa ikifika siku kama hii anafunga, na sisi pia tunamfuata Musa, tunafunga katika siku hii. Si Mayahudi peke yao, mpaka Manasara Wakristo walikuwa wana sehemu ya kuitukuza siku hii, na hii ni dhahir kwamba wao katika sheria yao ilikuwa haipo, lakini waliwafuata Mayahudi katika hili, waliwafuata Mayahudi katika hili. Ni makosa kuingia msikitini na kusalimia watu, ni makosa kuingia msikitini na kusalimia watu. Anaingia katika msikiti siku ya Jumaa akae chini, akae chini, asali sunna na akae chini.
Kadhalika ni makosa kukata watu mabega, kwa maana kupita katikati ya watu wakati khatibu anatoa khutba, na mtu huenda akakosa fadhila za siku ya Ijumaa kwa kuyafanya mambo haya. Kwa hiyo mtu anapoketi katika safu ya Jumaa ahakikishe kwamba ametulia, asiwe ni mwenye kuchezea kitu chochote, azingatie yanayozungumzwa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma alipoeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alielekeza kwamba watu watakiwa waifunge siku ya Ashura, lakini kadhalika Mayahudi wakawa ni wenye kuifunga kabla, na Manasara wa Kristo wakawa nao wanaitukuza siku hii. Wakristo waliitukuza siku hii kwa kuwafuata Mayahudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheria ya Musa alayhi salatu wassalam haikuja kuifuta sheria yote ya Isa alayhi salatu wassalam. Sheria ya Musa ilipokuja haikufuta sheria ya Isa, bali kuna mambo baadhi ndiyo yaliyotolewa na mengine yakaregeshwa yakawa ni yale yale yanayoendelea. Na ndio maana Allah akasema wali uhilla lakum ba'dha alladhi hurrima alaykum, na ili nikuhalalishieni baadhi ya mambo mlokuwa mmeharamishiwa. Kwa ukizingatia neno baadhi, hii inajulisha kwamba mambo mengi katika sheria ya Musa alayhi salatu wassalam yalibaki kama yalivyo, na alipokuja Nabii Isa alayhi salatu wassalam naye akaendeleza ile sheria ya Musa na kuongeza baadhi ya mambo yaliyokuwepo. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Jala'ul Afham ameyataja haya kwamba wala raiba anna bani Israila hum ulul ilmi al-awwal, ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba wana wa Israeli ndio watu wa kwanza kupewa elimu na ndio watu wa kwanza kupata kitabu, kwa maana ndio watu waliopata kitabu, kadhalika ndio watu ambao walipata mitume wengi. Na ndio maana Allah akaandika wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan likulli shay. Na kwa sababu hii umma wa Musa alayhi salatu wassalam ndio waliokuwa umma wenye ilmu iliyokuwa pana, na ndio waliokuwa na maarifa makubwa hata kuliko umma wa Isa. Umma wa Musa walikuwa na elimu kubwa kuliko umma wa Isa alayhi salatu wassalam. Na ndiyo maana sheria inayopatikana ndani ya Injili haiwezi kutimia bila kuitegemea Taurati ya Musa. Kwa hata ukifungua Injili utaona ndani kuna kitabu cha Taurati ya Musa na maelekezo mengi wamechukua kutoka kwa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ikiwa maelekezo haya yamo ndani ya kitabu cha Musa, ina maana maelekezo haya yanawahusu Mayahudi, yanawahusu Manasara, yanawahusu Waislamu ambao ni wafuasi wa Mtume sallam. Na hii inajulisha kwamba mitume wote hawa walitoka kwenye chimbuko moja kutoka kwa Allah subhanahu, na da'wa yao ilikuwa ni da'wa moja. Na hata Makuraish pamoja na kuabudu kwao masanamu pia walikuwa wakiifunga siku hii. Aisha radhiyallahu ta'ala anha akieleza kwamba kanat Quraishun tasumu Ashura fil jahiliya, walikuwa Makuraish wakiifunga siku ya 10 ya Muharram katika zama za jahiliya. Wakana Rasul sallam yasumuhu fil jahiliya, pia mtume katika zama za jahiliya kabla hajapewa utume alikuwa akiifunga pia siku hii, kwa sababu yeye pia alikuwa ni Mquraish. Na siri yao ilikuwa ni ipi? Siri yao ni kwamba walikuwa wakiifunga kwa ajili ya kuitukuza, na waliirithi saumu hii kutoka kwa wazee wao nyuma huko. Amepokea al-Imam al-Baghandi kutoka kwa Ikrima annahu suila an dhalik, aliulizwa Ikrima kuhusiana na hili, kwa nini Makuraish wao si katika Mayahudi wala Manasara lakini waliifunga siku hii? Akasema aznabat Quraishun dhanban, Makuraishi waliwahi kufanya dhambi fil jahiliya, katika zama za jahiliya. Fa'adhuma fi sudurihim, dhambi lile likawa kubwa sana kwenye vifua vyao, lilikuwa linatokota sana kwenye vifua vyao. Kwa nini tumelifanya hili dhambi? Faqila, wakasema kuambiwa, sumu, fungeni Ashura, sumu Ashura yukaffiru dhalik, fungeni siku ya 10 ya Muharram, mtafutiwa dhambi lenu na kosa lenu hilo ambalo mmekuwa nyinyi mmelifanya. Kwa hiyo Makuraish nao wakawa wanaifunga siku hii ya Ashura. Sasa Ashura katika Uislamu ina fadhila gani ndugu zangu Waislamu? Ulipokuja Uislamu, akagura mtume kutoka Makka kwenda Madina, akawaona Mayahudi wanaifunga siku hii, Kwa kufurahikia kuokolewa kwa Musa alayhi salatu wassalam, Mtume akawaambia Mayahudi, ana ahaqqu bi Musa minkum, mimi ndio nina haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyami, Mtume sallam akaifunga siku hiyo na akaamrisha watu pia waifunge siku hiyo. Na hilo lilikuwa katika mwaka wa kwanza, ulikuwa mwanzoni, afwan, ulikuwa mwanzoni mwa mwaka wa pili Hijiria, ulikuwa mwanzoni mwa mwaka wa pili Hijiria. Akafunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ilikuwa ni siyam ya wajib. Saumu hii ya Ashura ndio ilikuwa ni saumu ya wajib. Falamma furida Ramadan, ilipofaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, fuwida al-amru fi sawmihi ila at-tatawwu, likaegemezwa jambo la kuifunga siku hii kuwa itakuwa hii ni saumu ya sunna. Na Ramadhani ilifaradhishwa katika mwaka wa pili wa Hijiria. Mtume alipoingia Madina mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ikafaradhishwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa ikiwa mwanzo wa mwaka wa pili ndiyo ilikuwa Muharram, kwa maana Muharram Mtume akaamrisha ifungwe na ikawa ni funga ya lazima. Ikaenda Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jamadul Ula, Jamad al-Akhirah, ikaja Rajab, ikaingia Shaaban, ikafaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo saumu ya Ashura kuifunga kama faradhi ya lazima, waliifunga mwaka huo mmoja, mwanzo wa mwaka. Ilipoingia Ramadhani baada ya miezi minne mitano, ikafaradhishwa Ramadhan, wakafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile Ashura ambayo ilikuwa ni lazima, kwa sababu hakuna saumu ya lazima, na saumu ya lazima ishakuja hii, ikabaki kuwa ni saumu ya sunna. Kwa hiyo Mtume sallam akawaambia watu, faman shaa samahu waman shaa tarakahu, anayetaka aifunge siku hii, asiyotaka aiwache siku hii, kwa kuwa imetoka kwenye ufaradhi na imerudi kuwa sasa hii ni saumu ya sunna. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani, والشكر له على توفيقه وامتنانه، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, katika fadhila za siku ya 10 ya Muharram, tukiwa leo tupo kwenye tarehe 2, katika fadhila ya siku ya 10 ya Muharram, huu mwezi tuliokuwa nao, siku ya Ashura, ni kwamba kufunga siku ya Ashura mtu anasamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Fa fi sahihi Muslim anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyami Ashura. Imekuja katika sahihi Muslim kwamba bwana mmoja alimuuliza Mtume sallam kuhusiana na fadhila anazopata mtu mwenye kufunga siku ya Ashura. Mtume sallam akasema, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablah, natarajia kwa Allah saumu hii ya siku ya 10 ya Muharram iwe ni kifutio cha dhambi zote zilizofanywa mwaka uliopita. Mtume sallam akajitahidi kuifunga siku hii, na ndiyo maana akapokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, ma raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yataharra sawma yawmin faddalahu ala ghairi, sijawapata kumuona Mtume sallam akipupia kuifunga siku ambayo aliipatia umuhimu zaidi na kuifadhilisha siku hiyo zaidi ya siku nyingine, illa hadha al-yawm, isipokuwa siku hii, yawm Ashura, siku ya Ashura. Wal hadithu inda al-Imam al-Bukhari. Wa anhu radhiyallahu anhu, na kutoka kwake radhiyallahu anhu akainaeleza asema Mtume sallam asema, laysa liyawmin fadlun ala yawmin fi as-siyami illa shahr Ramadan wa yawm Ashura. Mtume sallam asema hakuna siku yoyote ambayo ina ubora siku hiyo kwa kufunga ndani yake kama mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na siku ya Ashura. Hadithi hii ameipokea Imam At-Tabarani fi al-Kabir bisanadin rijaluhu thiqat. Ndugu zangu Waislamu, hizi ni fadhila za kuifunga Ashura. Lakini kwa nini Ashura ni bora? Kwanza, Ashura imeingia Inapatikana katika mwezi mtukufu. Yani Ashura kama Ashura ina tukio maalum, lakini pia mwezi kiujumla ni mwezi mtukufu. Kwa hivyo Ashura imepatana na mwezi mtukufu aliyoutukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Na masahaba radhiyallahu anhum pia wao walikuwa wakiifunga siku hii, bali yusawimuna fihi sibyanahum ta'widan lahum ala alfadl, walikuwa masahaba wakiwazoezesha watoto wao kuifunga siku hii kwa ajili ya kuwazoezesha ibada na mambo ya kheri. Fa'ani Rabi' binti Muawidh qalat arsala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadata Ashura ila qura al-ansar. Mtume sallam usiku wa ani asubuhi ya siku ya Ashura alitumana mjumbe aende kwenye vijiji vya Maansari pale Madina. Ujumbe unasema hivi: man asbaha muftiran falyutimma baqiyata yawmi wa man asbaha sa'iman falyasum. Yeyote ambaye ameamka asubuhi hali ya kuwa alikuwa shafuturu, basi atimize ule wakati uliobaki. Lakini yule ambaye ameamka hali ya kuwa ni mwenye kufunga, basi afunge siku hii. Qalat, asema fakunna nasumuhu ba'd, tulikuwa tunaifunga siku hii baada ya maneno haya ya Mtume. Wanusawimu sibyanana, na tunawafungisha watoto wetu wafunge siku hii. Wanaj'alu lahum al-lu'bata min al-'ihn, na tunawajalia kitu cha kuchezea katika sufi, kitu kinachotengenezwa na sufi. Fa idha baka ahaduhum 'ala at-ta'am, anapolilia mmoja wao chakula, a'tainahu dhaka hatta yakuna 'inda al-iftar, tunampatia kitu hicho anachezea chezea mpaka unapofika wakati wa kufuturu, tunafuturu nao watoto wetu pamoja, wakiwa na wao pia wamezoea kufunga. Walikuwa baadhi ya salaf radhiyallahu anhum yasumuna Ashura fi safar, wakifunga siku ya Ashura hata wakiwa wao ni wasafiri, wakiwemo Ibn Abbas radhiyallahu anhu na Abu Ishaq As-Sabi'i na al-Imam Az-Zuhri. Wa kana Az-Zuhri yaqul, al-Imam Az-Zuhri alikuwa akizungumza maneno mazuri akisema hivi: Ramadhan lahu iddatun min ayamin ukhra, Ramadhani ukikosa kuifunga unaweza ukalipa kwenye masiku mengine. Wa Ashura yafut, lakini Ashura inapita, ikipita imepita, huwezi kuilipa tena kwa siku nyingine, haina mbadala. Lakini Ramadhani ukiacha unaweza ukalipa kwenye siku nyingine, lakini Ashura haina mbadala. Kwa hiyo kwa sababu hiyo lazima watu wafunge hii siku. Ikiwa wewe unapenda kheri, unataka thawabu, unataka kusamehewa madhambi, funga siku hiyo. Wanassa Ahmadun ala annahu yusamu Ashura fi safar, bali Imamu Ahmad ameeleza kwamba hii saumu ya Ashura inafungwa kwenye safari. Hata ukiwa msafiri funga siku hii, kwa sababu ikienda hairudi na hujui kama utaipata tena, na una dhambi nyingi wewe, unatakiwa usamehewe na Mola wako Subhana. Na hii ndiyo ofa iliyokuja ukiwa hai, lazima uitumie ofa hiyo. Ndugu zangu Waislamu, na sunna katika siku hii ni mtu kufunga yauman qablahu au ba'dahu, kufunga siku moja kabla yake au siku moja baada yake, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la in baqaitu ila qabilin la asumanna tasi', uendapo nitabaki mpaka mwaka ujao, mimi nitafunga siku ya 9 na ya 10, ili kwenda kinyume na Mayahudi ambao wao walikuwa wanafunga siku ya 10 peke yake. Waqad dhakara Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala fi Zad al-Ma'ad. Al-Imam Ibn al-Qayyim katika Zad al-Ma'ad anataja anna siyama Ashura thalathu maratiba, kwamba saumu ya Ashura ipo kwenye daraja tatu. Saumu ya Ashura ya siku ya 10 ina daraja ngapi? Tatu. Daraja ya kwanza saumu tasi' wal ashir wal hadi ashar, wa hadha akmaluha, ni kufunga siku ya 9, ya 10 na ya 11, siku tatu mfululizo, na huo ndio ukamilifu zaidi. Daraja ya kwanza siku ya 9, ya 10, ya 11, siku tatu. Daraja ya pili saumu tasi' wal ashir wa alayhi aktharu alhadith, saumu kufunga siku ya 9 pamoja na siku ya 10. Na hii hadithi nyingi zimekuja kuelezea kufunga siku ya 9 au siku ya 10. Kadhalik hii ni daraja ya pili, siku ya 9 au ya 10. Daraja ya tatu saumu al-ashir wahdahu, ni kufunga siku ya 10 peke yake, wala yukrahu ala sahih, Na wala si makuruhu kwa usahihi kufunga siku moja peke yake. Ikiwa umeshindwa hizo siku nyingine kufunga ukaipata hiyo siku moja, basi funga hiyo siku moja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala si makuruhu wala si haramu kuifunga peke yake siku hiyo, kama alivyotaja Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala fi al-ikhtiyarat, katika ikhtiyarat. Kwa hivyo daraja ni tatu, ima 9, 10 na 11, au 9 na 10, au 10 peke yake. Bid'u Ashura, mambo ya bid'a yanayofanywa katika mwezi wa Ashura. Wa amma ma warada fi ba'd al-ahadith min istihbab al-ikhtisab wal-ightisal wat-tawsi'ati 'ala al-'iyal fi yawm Ashura fakullu dhalika lam yasihha minhu shay. Wanasema wanawachuoni, ama yale yaliyopokelewa katika baadhi ya hadithi kwamba kuna mapendekezo ya watu kunyoa nywele, watu kuoga, kutembeleana, kuwa wakarimu kwa familia, kupika vyakula vizuri, kula na kusherehekea, yote haya hayajathibiti chochote katika kitabu cha Qur'an wala katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Harb rahimahullah asema, nilimuuliza al-Imam Ahmad anil hadithi alladhi jaa min was'in ala ahlihi yawm Ashura falam yarahu shay'a. Asema Harb, nilimuuliza al-Imam Ahmad kuhusiana na ile hadithi iliyokuja kuzungumzia kwamba watu watakiwa wafanyie ukarimu familia zao, wale vizuri, waishi vizuri katika siku hii ya Ashura. Hadithi hiyo ipo? Imam Ahmad hakuona chochote katika hili, bali akaona kwamba jambo hili halipo. Maneno haya yanapatikana katika Lataiful Ma'arif. Al-Imam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullah ta'ala yaqul lam yarid fi dhalika hadithun sahihun 'an an-nabi sallam wala 'an ashabihi wala istahabba dhalika ahadun min a'immati al-muslimin. Imam Ibn Taymiyyah asema hakijathubutu chochote katika hili kwamba yafaa kuisherehekea siku hii. Hawajasherehekea, hajasherehekea Mtume wala hajasherehekea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hadithi sahihi kutoka kwa Mtume wala kutoka kwa masahaba wala kutoka kwa wanawavyuoni wa Kiislamu, wala hawajawahi kupokea wanawachuoni wenye vitabu vyenye kutegemewa katika hilo, la sahihan wala dhaifa. Hakuna hadithi sahihi wala dhaifu ya kueleza kwamba inafaa kuisherehekea siku hii, wala hawajawahi kuona wanawavyuoni katika hadithi hizi zilizokuja juu ya kuzungumzia fadhila ya kusherehekea siku hii katika zama za karne bora zilizopita, at-tabi'in na atba'u at-tabi'in pia hawakuyafanya hayo. Al-Imam Ibn Rajab asema, na hapa ndo tunamalizia hotuba yetu, wa amma ittikhadhuhu ma'taman kama taf'alu ar-rafidha liajli qatl al-Husayn fahuwa min 'amali man dhalla sa'yuhu fi al-hayati ad-dunya wa huwa yahsabu annahu yuhsinu sun'a wa lam ya'mur Allah wala rasuluhu باتخاذ أيام مصائب الأنبياء وموتهم مأتما فكيف بمن هو دونهم. الإمام ابن رجب الحنبلي katika Lataiful Ma'arif anaeleza maneno haya kwamba ama watu kuyafanya masiku haya ya mwezi wa Muharram, masiku 10 ya mwanzo, hasa hasa siku ya Ashura, ikachukuliwa kwamba ni siku ya maombolezo kama wanavyoomboleza Mashia juu ya kifo cha al-Imam al-Hussein radhiyallahu anhu. Hayo ni katika matendo ya yule ambaye anafanya matendo mengi lakini juhudi zake zinakwenda kwa tupu, mwenyewe akidhania kwamba anafanya vizuri, kumbe hapati kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mashia katika siku hizi wanatoka mabarabarani, wanafanya maombolezo ya kumuomboleza al-Hussein, wakiimba ya Hussein, labbaika ya Hussein, wakijikatakata, wakitokwa na madamu, wengine wakijichoma moto, wengine wakifanya mambo ya ajabu ajabu kwa ajili ya kumsherehekea al-Hussein na kuomboleza kifo chake. Ndugu zangu Waislamu, Rafidha, Mashia ni maadui wakubwa wa Uislamu, na wala Waislamu wasighurike na yale wanayoendelea kwamba marafidha, Mashia ndio wanaotetea Uislamu, ndio wanaofanya hivi na hivi na hivi, na Waislamu wengine kimya, wao ndio wanaume, wao ndio wamejitolea. Watu wasighurike na Mashia, kwa sababu Mashia ni maadui wakubwa wa Uislamu. Na kuna kitu kimoja lazima mkielewe, Allah subhana na kawaida yake, huenda Allah akaupatia nguvu Uislamu kupitia adui, na hii ni sunna ya Allah. Allah ana uwezo Wa kuupa nguvu Uislamu kupitia adui wa Uislamu. Kwa mfano kisa cha Musa ambayo ndiyo sababu ya siku ya Ashura. Musa ni mtume. Firauni anamtafuta muda mrefu sana yule ambaye atakuja kuuvuruga ufalme wake, kwa kuwa yeye anadai kwamba ni Mungu. Maajabu yaliyotokea ni kwamba Musa amelelewa ndani ya nyumba ya Firaun. Huyu adui wa Musa ndiye aliyemlea Firaun, ndiye adui wa Musa ambaye ni Firaun ndiye aliyemlelea Musa mpaka akawa mtu mzima, mpaka akaanza dawa zake na mpaka akaja akampindua. Kwa Allah ana uwezo wa kuitia nguvu dini kupitia watu waovu. Watu wasihadaike na mashia, kwa sababu mashia ni wenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ibn al-Qayyim rahimahullah fi an-Nuniyya yaqul inna ar-rawafidha sharru man wata'a al-hasa min kulli insin natiqin aw jani madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bidh-dhulmi wal-udwani. Mashia ni watu wabaya, wanamtukana Mtume sallam, wanawatukana masahaba, wanasema Abu Bakar fi an-nar na Umar fi an-nar na Aisha fi an-nar. Vipi tunawasherehekea watu hawa? Na kuwatukana masahaba ni kufuru, ndugu zangu Waislamu. Kwa wanachokifanya mashia, kupita kwenye barabara, kujikata na kutoka damu, na ujasiri wanaoonyesha kwa kuomboleza kifo cha Al-Hussein, jambo hili hajaliamrisha Allah, wala Allah hajaamrisha zile siku za kufariki mitume wake kufanywa ni siku za maombolezo, wala watu wema zile siku wanazofariki sio siku za kuwafanyia maombolezo. Kwa hiyo ikiwa siku za kufariki manabii hazifanyiwi maombolezo, vipi siku za mtu ambaye si nabii kisha watu wanamuomboleza? Jambo hili ni katika mambo ya makosa, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo watu tahadhari kutokamana na fitna hizi zinazoendelea. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo siku ya Ashura ambayo Allah alimuokoa Musa alayhi salatu wassalam, akaipasua bahari Musa, bahari ikapasuka mara mbili, akapita yeye pamoja na jeshi lake. Na Firauni walipoona kwamba bahari imepasuka, na wao wakajipitisha. Hatimaye walipopita, ilipofika katikati, bahari ikajifunga, wakagharikishwa na maji, wakafa maji, na historia ikabaki kwamba wao ni watu waovu na waligharikishwa, walikufa maji. Siku hiyo ndio inaitwa Ashura, ambayo siku hiyo tunafaa tuifunge, tufunge ima siku ya 9, ya 10 na ya 11, au siku ya 9 na ya 10, au siku ya 10 peke yake, wala yukrah. Wallahu a'la wa a'lam. As'alu Allah ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi al-jum'a wa liwalidayhi, وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم ارحمكم.